Karibuni sana waandishi wa habari wa mkoa wa Songwe kutoka vyombo mbalimbali vya habari vilivyoko katika mkoa wa Songwe katika mradi huu mkubwa wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe unaotekelezwa na serikali ya awamu ya tano. Mradi huu ambao sasa tunauona hapa, hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe ambayo tulikuwa hatuna. Ujenzi huu una awamu kama tatu nne hivi. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa hapa ni ujenzi wa OPD ambalo ndio jengo hili tunaliona, na maabara ile pale, maabara ya mkoa inayojengwa pale. Jengo hili mpaka hapa lilipofikia limetumia kiasi cha takribani bilioni 2,400,000. Hazijaisha hizo hela, zipo, lakini mwezi wa sita tumepokea tena bilioni 2.5 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu na kuanza jengo la maternity. Hapa mnapoona hii hali ya ujenzi inavyoendelea ni kwamba pesa ipo. Pesa ya kumaliza hili jengo ipo, iko hapa mkoani. Ni spidi ya sisi wasimamizi na spidi ya wajenzi ndiyo pengine inakwamisha, lakini sisi wasimamizi tuko vizuri. Tumeongea na mjenzi hapa, tunaiona challenge kubwa, yeye anakwenda taratibu, haendi na spidi ya sisi tunavyotaka. Lakini hii ni shughuli ya kitaalamu. Kuna sehemu ambazo shughuli fulani lazima ifanyike, ipate curing pengine ya muda fulani. Vitu hivyo vinachangia pia kuchelewa. Lakini niwaambieni ndugu zangu wa Tanzania, niwaambieni kabisa, pesa za kukamilisha hili jengo ziko hapa mkoani, na sisi tunatarajia hili jengo kwa maelekezo ya Wizara ya Afya lazima likamilike mwezi wa 9 mwanzoni, lakini sisi kama mkoa tumejipanga kwamba tuhakikishe hili jengo linakamilika mwezi wa 8 katikati liwe tayari. Hivi ninavyoongea na nyinyi, vifaa vya kufanya roofing tayari vinawasili sasa wakati wote, kwa sababu vimeshaagizwa. Kwa hiyo roofing itakamilika. Kwa hiyo kama mlivyoona huko chini, finishing na vitu vingine vitaenda sambamba, yani concurrently, vitu vingi vitafanyika kwa wakati mmoja ili kuhakikisha kwamba quality ya kazi ni nzuri, lakini na muda tunaokoa, ili hospitali hii ya muhimu kwenye mkoa wetu iweze kutoa huduma kabla ya huo mwezi wa 9 au mwezi wa 9 ufikapo mwezi wa 9, basi huduma zitolewe hapa. Wananchi wasisumbuke sana kwenda Mbeya kwenye hospitali ya kanda ya rufaa. Watakwenda huko baada ya wataalamu hapa kushinda. Takwimu za mwaka jana tuko takribani milioni 1.2. Kwa hiyo yeyote kati ya hawa lazima apate huduma mahali hapa. Serikali ya awamu ya tano kwa kipindi kifupi kwenye mkoa wa Songwe, sekta ya afya imetizamwa kwa 100%. Kila wilaya sasa hivi kuna ujenzi unaoendelea wa hospitali ya halmashauri. Pale Tunduma mmeona ile hospitali inaendelea. Kule Songwe mmeona, na nadhani baadhi ya huduma pale kwenye hospitali ya Songwe zimeshaanza kutolewa, kama mlifika pale mkaona. Ileje hivyo hivyo. Na sasa hospitali hii ya mkoa inaendelea kujengwa, lakini kuna vituo vya afya vimejengwa 6. Kuna kule Kapele ujenzi unaendelea, lakini kituo cha viwili vya afya viko hapa kwenye halmashauri ya Mbozi, viwili viko Ileje. Serikali ya awamu ya tano imeamua kuboresha afya za Watanzania kwa kuboresha miundombinu ya afya. Ndicho hiki ambacho kinafanyika, na niwaambieni ni ukweli usiopingika kwamba moja ya sababu ambazo zinapelekea nchi itoke katika kiwango kimoja cha uchumi kwenda kiwango kingine ni afya na elimu kwa wananchi wake.
Serikali inafanya nini katika maeneo haya. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yamesaidia nchi yetu kupaa kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha kati cha uchumi. Masuala ya afya, masuala ya elimu, ambako pia hata jana tulikuwa na waziri wa elimu tukizindua chuo cha VETA pale Ileje. Si hilo tu, lakini nidhamu ya watendaji wa serikali, nidhamu katika matumizi ya fedha za serikali pia ni sababu mojawapo, lakini ushirikiano uliokuwepo baina ya watendaji wa serikali na wananchi wake, vyote hivyo vimechangia pamoja na utulivu na amani, stability ya nchi pia inasaidia nchi kutoka kiwango kimoja cha uchumi kwenda kiwango kingine. Kwa kweli mimi niwaombe wananchi wa Songwe, kwanza niwapongeze kwa michango yao pia, kwa sababu wananchi wa Songwe nao katika mafanikio haya wana sehemu yao. Wamekuwa waaminifu kwenye kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo. Hivi vituo vya afya, mashule na madarasa yanayojengwa sehemu mbalimbali za mkoa wa Songwe, wananchi wanachangia. Kuna nguvu ya wananchi iko pale. Pamoja na serikali kuweka fedha zake pale nyingi, lakini na wananchi wamekuwa wakichangia. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kuchangia kwenye hizi shughuli za maendeleo na kwa michango na kodi wanazolipa. Sasa hivi kodi tunakusanya vizuri, hata kwenye mkoa wetu tunakusanya vizuri sana, na tunatarajia halmashauri nyingi zitavuka yale malengo ya ukusanyaji ili fedha hizo sasa zirudi tena kuwasaidia wananchi. Kwa miaka 5 tumefikia kiwango cha uchumi wa kati. Sasa bado kuna miaka 5 mingine, tutafikia wapi? Kwa hiyo lazima tutafika mbali zaidi na huduma zitakuwa nzuri zaidi katika maeneo yote ya barabara, umeme, maji, elimu, sehemu zote. Serikali ya awamu ya tano inajitahidi na itahakikisha kwamba zinamkomboa mwananchi maskini.
Kwa majina naitwa Architect Justus Baitwa, ni msimamizi wa mradi kutoka Wizara ya Afya. Kwa niko hapa tangu mradi huu umeanza mpaka sasa hivi nikisimamia quality, lakini pia na utaratibu mzima kuorganize namna ya upatikanaji wa vifaa na namna nzima ya kuorganize mafundi na mkandarasi na kutoa ripoti za mara kwa mara juu ya ujenzi huu. Mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya mkoa ya rufaa ya mkoa wa Songwe ni mradi unaojengwa kwa mfumo wa force account, kwa maana ya kwamba mkandarasi yeye anakuwa anatoa ufundi, alafu mshitiri ama tunaita client yeye ananunua vifaa na kuorganize shughuli nzima za ujenzi. Kwa hapa tulianza na awali ilikuwa ni majengo mawili ambayo ilikuwa ni OPD, yani jengo la wagonjwa wa nje na maabara. Natarajia mwezi huu aidha katikati hapo tunaweza tukaanza ujenzi wa jengo la tatu ambalo ni jengo la maternity ambalo lenyewe litafanyika ni nyuma ya jengo hili la OPD. Eneo tayari tumeshaliandaa kwa maana ya kufanya leveling na kilichobaki sasa ni kuanza utekelezaji. Kwa hiyo hatua za mwisho za uandaaji wa michoro na kuingia mkataba kwa maana ya mkandarasi tayari ziko mwishoni. Kwa hiyo tunatarajia katikati ya mwezi huu tunaweza tukaanza ujenzi pia wa jengo hilo ambalo litakuwa na ghorofa tatu.